Achia ewe jini, achia mimba hiyo, achia mtoto huyo, achia, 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 achia mtoto huyo, achia mtoto huyo, ewe jini, ewe jini, ondoka, ondoka, ondoka.
It is a powerful, strongest, and a healing word of God brought to you by Pastor Charles David from Katoro Geita.
Shida, mtu wa Mungu tusaidie, wanawake wetu ni wazuri.
He is a true messenger who has done a lot as God has been using him inside and outside Tanzania. The God's miracles are with him as you will be blessed by his beautiful message, and God will meet all your needs as you hear his word. This is one of his crusade done at Wabarikiwa wa Kimataifa in Katoro Geita, where God did use him and the people were fully blessed. Bring the need and the disabled because Jesus is there to do wonders using his best messenger, Charles David. Amen.
Rudi mwanao, naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako. Mrudi mwanao, naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako. Fimbo na maonyo hutia hekima, mwana aliyeachiliwa humwaibisha mama yake. Fimbo na maonyo hutia hekima, mwana aliyeachiliwa humwaibisha mama yake. Mrudi mwanao, naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako. Mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Ukimrudi mwanao atakustarehesha, na moyo wake utazishika amri zako, zitamuongeza wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane naye, ataziandika ya kibao cha moyo wake, ndivyo atapata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Ukimrudi mwanao atakustarehesha, na moyo wake utazishika amri zako, zitamuongeza wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Mrudi mwanao, naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako. Mrudi mwanao, naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako. Fimbo na maonyo hutia hekima, mwana aliyeachiliwa humwaibisha mama yake. Fimbo na maonyo hutia hekima.
Aliyeachiliwa humwaibisha mama yake. Mrudi mwanao naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako. Mrudi mwanao naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako. Mrudi mwanao naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako. Fimbo na maonyo hutia hekima, mwana aliyeachiliwa humwaibisha mama yake. Fimbo na maonyo hutia hekima, mwana aliyeachiliwa humwaibisha mama yake. Mrudi mwanao naye atakustarehesha, atakufurahisha nafsi yako.
Shangwe na vigelegele kwa mama huyo.
Ugonjwa kama wanamani duniani, uovu umekithiri, wivu wa madaraka, kila nchi shetani ameharibu dunia, kila pande shetani ameharibu dunia. Ugonjwa kama wanamani duniani, uovu umekithiri, wivu, wivu wa madaraka, kila nchi shetani ameharibu dunia, kila pande shetani.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote, maana huu ni wakati wangu sasa. Na kwa sababu ni wakati wangu, na mimi niwakaribishe. Naitwa Pastor Charles, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ninafurahi kuona pia watu mmekusanyika kiasi hichi kwa ajili ya Mungu. Wala ambao hawakuwepo kwa ajili ya Bwana wameshatoka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, kuna kazi moja hapa nataka nifanye ya envelope. Kuna kazi moja hapa nataka nikushirikishe baraka. Uliye na Biblia ufungue Biblia yako, kwa sababu kila tunachofanya sisi huwa tunafanya kwa neno. Kila tunachofanya, acha tukaguse maneno machache katika Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati sura 17. Mwambie jirani yako iko siri katika sadaka. Na ukipona kwenye eneo hili utakuwa umefaulu sana. Nitasoma maneno machache tu kisha nitakupa nafasi. Nasema Biblia mstari wa 7, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jihadhari na wale viumbe. Jambo hili ni pana sana. Ukisoma hapo juu, Bwana anaambia Moses kwamba lazima watu wajifunze kumpatia Mungu dhabihu. Hiyo sadaka inatengeneza connection kwa Mungu.
Na kumdisconnect mtu kwa mashetani, kwa sababu watu wengi wameunganishwa huko kupitia sadaka. Hiyo siri imefichika sana, lakini kwa sababu hii sio semina, siwezi kuchukua muda mrefu sana kulizungumzia hili. Lakini kama ingelikuwa ni semina, ningeupanua sana ukurasa huo. Lakini kwa nini Bwana anawaambia Moses watu hawa hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini wanaowafuata? Aliagiza watu walikuwa wanatoa sadaka nje na malango, ikawa sababu mojawapo ya kutokujitenganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akatengeneza formula ya kimungu ya ajabu kwamba hawa watu sasa wanapaswa wabadilike, waanze kutoa sadaka zao mbele za Mungu aliye hai, ambazo zitasababisha wale viumbe wasiendelee kuwafuatilia. Inawezekana huko hapo kuna shida zinakuandama, kuna mapepo yanakuandama kwa sababu kuna gharama fulani ambazo zimekuconnect katika eneo hilo. Hiyo siri ni pana mno, lakini nataka niseme tu kwa ufupi, nifahamu pia hilo. Mwambie jirani yako kuna majini ambao wanamfuatilia mtu
Kuna majini ambao wanamfuatilia mtu.
Neno hili liko kwenye Biblia na sio tu kwa nyakati za New Testament, bali imekuwepo kutokea Old Testament na ikatokea njia nyepesi ya kumsaidia mwanadamu apate kutokana na shida hiyo. Kwa nilitaka tu niseme wachache haya, kisha nikakugawie bahasha hizi kwa ajili ya sadaka yako. Na hiyo sadaka utamwambia Bwana kwa kusudi hilo hilo kwamba inapoenda kuiachilia sadaka iwe na sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kujitenganisha. Sababu ya pili ni kujiunganisha kwa Mungu. Kwa unaweza ukaandaa sadaka yako moja au mbili, inategemea na ufahamu pia. Maana Biblia inasema kwamba nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na inawezekana mtu mwingine asisadiki. Kwa nasema na mtu ambaye anaamini, na utaona Mungu anakutendea. Kwa sababu ya kwanza, unapoenda kutoa sadaka yako katika bahasha hii, sababu ya kwanza iwe ni kujitenganisha. Ndio maana nikasema kwamba kama ningelipata kuanza kufundisha, lakini sasa hivi nimeitwa kwenye mkutano kwa ajili ya kuhubiri. Ndio maana nikasema ningepanua ukurasa zaidi ungefahamu. Kuna watu mko makanisani lakini bado mko kwenye mikono ya viumbe fulani. Na Bwana atakapokuja ndo mtafahamu, maana wengi hawataenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuhakikishia hili, na kwa sababu ahadi ya Bwana haijabadilika, anarudi, utalifahamu. Kwa sababu huwezi ukaenda mbinguni bado unamilikiwa na kiumbe fulani ambaye sio wa mbinguni, ni wa jehanamu. Kwa nataka niseme tu kwamba kuna siri kubwa sana ambayo imefichika katika jambo hilo. Kwa sababu sio semina sasa, nataka nione watu wakija kuchukua hapa. Sababu ya kwanza, unapoenda kutoa sadaka yako hii katika bahasha hii, sio tu sadaka kusindikiza injili, ni sadaka ya kujitenganisha na wale viumbe wanaokufuatilia, wanaofuatilia biashara yako, wanaofuatilia ndoa yako.
Pengine wameshikilia kwa namna moja ama nyingine. Sasa unapoenda kuambatanisha hapa, haleluya,
Amen.
unasema hii ni sadaka kujitenganisha, lakini pia unaweza ukaandaa mbili katika hiyo hiyo moja. Moja wapo ni kwa ajili ya kujiunganisha na Mungu. Simama nikamshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu jioni hii ni njema kwa macho yako na kwetu pia. Umetupa wakati mzuri na umetupa afya njema na tuko hapa kwa kusudi. Nimelisema hili na halitabatilika. Kuna watu ambao yako majini yanawafuatilia, lakini ukasema iko siri fulani katika sadaka. Ukasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Wengine walitoa sadaka kwa waganga wakajiunganisha. Wengine walipelekwa na baba zao, wengine walipelekwa na mama zao. Wengine walizaliwa kwa connection kupitia madawa ya kienyeji, wakaunganishwa kwa majini. Wengine wazazi wao walikosa uzazi, wakaenda kuyainamia mashetani. Baba, katika jina la Yesu, ziko shida zinafuatilia bila kujua wapi zinatoka. Ziko roho zinafuatilia bila kujua wapi zinatoka. Sasa siri imefichuka kwa sababu unaithibitisha neno la watumishi wako. Asante Yesu, maana unatosha. Kupitia jina la Yesu mtu aseme amen.
Amen.
Naomba uje sasa straight man hapa, nagawa kwa mkono wangu mwenyewe. Nagawa kwa mkono wangu mwenyewe. Sasa Biblia, kwa mkono wa nabii Israeli alitolewa utumwani.
Yes.
Huo mkono kweli umepona. Wewe mama anashuhudia hapa, mkono ulikuwa unauma, ndio maana amesema apokelee huo mkono kabisa. Maana siku ya kwanza mkutano kuna kile Yesu alimtendea.
Yes. Hallelujah.
Makofi kwa huyu Yesu anatenda.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amesema nipokelee kabisa huo mkono.
Hallelujah.
My Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Kwa mkono wa nabii Israeli alitolewa utumwani, alitolewa Misri.
Yes.
Unapoenda kutoa, nimekuambia kuna sababu mbili, sio kwa sababu ya sindikiza injili.
Yes.
Sababu ziko mbili: kujitenganisha na hizo roho, lakini pia ni kujiunganisha na Mungu. Kwa unaweza ukaweka sadaka mbili katika bahasha moja na Mungu akupatie ufunuo.
Yes. Hallelujah.
Naomba tuje. Na pia unaweza ukachukulia mume wako, unaweza ukachukulia biashara yako, unaweza ukachukulia mwanao. Kuna watu wako wanasoma na hizi roho zinafuatilia mpaka mashuleni.
Yes.
Nimekuwa mwanafunzi, ninayoyazungumza nafahamu.
Yes.
Naomba tuje. Kuna watu hamlali usiku, mnakuwa kama mnanyongwa, mnafuatiliwa na majoka, ni wale wale viumbe. Sasa ni saa 3. Iko siri ya ajabu, usiweke bila kutamka neno nililokuambia. Kutii bora kuliko hiyo sadaka unayoiweka. Ukifanya kile ninachokuambia ndicho Mungu anachoenda kudhibitisha. Unapoweka unasema ile sadaka ya kujitenganisha. Ninapozungumza hivi kuna matokeo utakayoyaona. Kama kungalipo uje, zimesalia hizi zilizopo. Kuna watu walianza biashara lakini kwa nguvu za giza. Anafika mahali ameokoka, anawaza ataachaje wakati pesa aliyoipata ilikuwa ni kwa mkono wa Ibilisi. Na hapo pana siri kubwa hapo. Unaweza ukaona mtu anaendelea kuwepo hata kanisani, lakini kuna mahali anawaza atatokaje, kwa sababu kuna mambo fulani aliyafanya na kweli ameijua. Saa kutoka sasa inakuwa ni kazi. Siri iko hapa, siri iko hapa. Nataka niziweke hizi, nitazigawa wakati nikimaliza operation. Kuna watu ambao watakuja kuzichukua. Ulikuwa na biashara yako lakini ulikuwa hujaamini, uliunganisha sehemu, ulifanya matunguli fulani, na unawaza utatokaje hapo, utajitoaje huko?
Sasa siri iko hapa. Baada ya maombezi utaniona, nitakupatia maelekezo nini ufanye. Kufungua kitabu cha Mathayo sura ya kwanza.
Yes.
Leo nazungumza mambo mazito sana ya ukombozi, kukombolewa, kutolewa katika utumwa uliodumu kwa miaka mingi. Naomba uniaz